Nimeipokea. Tena umekuja wakati mwafaka, wala sikutegemea kama ungedondoka leo. Bwana umependeza jamani. Baba, Bwana Mungu amekuleta.
Mkuu, nimekuja na kasi mpya, nguvu mpya, na ujio huu ni wa kushinda na wala sio kushindwa.
Bwana, nimefurahi sana kusikia maneno yako. Wallahi sikutegemea kama ungekuwa umenipa nguvu namna hii. Tena najua huyu Kizenga huyu amepika vya kutosha.
Ndiyo mkuu, na tena nipo tayari kwa mapambano.
Hapa ni vita tu sasa, mpaka nahakikisha mikoba anarudisha mkoba wangu hapa. Huyu kunguru huyu mbuzi Katoliki anacheza na akili yangu hapa basi. Bwana, najua na urembo wako uliokuja nao hapa kiharibiki kitu. Pambana mwanangu.
Usijali mkuu, tupo pamoja kwa hilo. Tupo tayari kupambana kwa kila hali.
Basi najua sasa kazi inaanza upya hapa, kazi inaanza upya.
Cut.
Kwa hiyo mimi kama hamna, si mwende mkazike. Kama Mwajuma mnaniambia mimi ili iweje au nisaidie? Wakati unaniulia familia yangu uliona raha au ulitegemea nini? Mimi kule nimezika mawe. Mimi na wachawi hapo nini? Baada ya hapo
Saa ingine msikute wewe mjukuu wako mmemlea mwenyewe.
saa ingine mjukuu wako wewe mwenyewe. Alafu
Wewe mwenyewe, alafu unakuja kuniambia eti habari tunakuja kukuzuga.
yani kutuzuga, kutufanyia.
Sema napeleka kwa Kigobola. Sasa mimi nikajua mmesalimu amri kwa sababu nimesikia kuna tangazo imetangazwa kuwa Mzee Kidebe ametangaza kuwa wachawi wote wapeleke mikoba yao kwa Kigobola. Sasa nikajua nyinyi mmesalimu amri.
Kambi tukale wasanii. Tunabeba kuni, makameramani, maedita, madirector, niko na yule mpishi wa kambi, pia niko na Dori Shem kama Shem, pia niko na bibi yangu hapa. Bibi yangu kama mchawi kweli, umeona huyu?
Asnati njoo basi nibebee.
Kama mchawi kweli hivi. Nakupenda sana baby.
Kuna kubebea nini?
Niko na Mr.
Kila mtu abebe kitu chake.
Light, Master Effect yule pale, umeona huyu?
Kwani mimi nimesema nibebee kuni lakini.
Huyu dogo huyu anahusika swala light.
Ubebe kitu chako.
Huyu light man, unajua umeona labda naye light man. Huyu light man anahusiana na swala zima ya mwanga. Ya maana ukimwona mzee Kisisi kang'aa ni kwa ajili yake huyo hapo.
Mtandio nataka nibebe kuni. Sasa nawekeaje?
Twende pale, niko na editor, njoo kwa editor brother.
Mimi ndo nimewahi lakini.
Niko na editor. Niko na editor yangu huyu hapa.
Tuko tunabeba kuni.
Alafu sanaa
Mtoto mdogo mwenye mambo mengi.
Tunabeba kuni.
Eh bwana, huyu mtu bwana, aisee nikikupa story yake unaweza kuumia sana.
Achana nayo.
Mtoto mdogo na mambo mengi sana. Niko na Maki bwana.
Makibwana unamuona.
kitu ambacho hujui, sanaa ni pamoja na kazi.
Ehe. Ehe.
Sio kula tu na kufanya sanaa.
Sio unashiba tu.
Sanaa, oh mimi napenda sanaa, sanaa na kazi kama hivi unabeba kuni, unaenda kupika.
Kuni wewe.
Sema kama demu wako sema. Sema tu tujue kwamba wakala wakala.
Wifi yenu yule ndio.
Ndio ujue, ndio useme tujue.
Mzee wetu mambo vipi?
Hiyo wifi yenu.
Mambo fresh.
Peleka peleka.
Peleka njema tu.
Mzee, mbona umevaa kanzu imechanika, shida nini?
Yaani shida hii ni status yangu nikisema.
Fresh. Check story.
Ah, status. Kwa ina maana kuchanika.
Status yangu. Allah.
Ulu.
Hebu nini?
Bwana, niko na mzee wangu hapa.
Masheza.
Mzee Kizenga.
Naam.
AKA Makoti.
Makoti.
Anaficha mambo mengi sana ndani ya koti.
Sana.
Niko naye live bila chenga hapa. Niko na Msukule huyu hapa. Msukule, mambo vipi?
Kama kawa kwema.
Mzima Msukule?
Mimi sio msukule baba, mimi taila.
Ah, mwanangu yani umekuwa Msukule stahili ambapo umekuwa taila kweli yani. Ni noma.
Fresh mwanangu life.
Mambo yanakwenda lakini.
Oh, kama kawa.
Unajua kitambo mshikaji wangu.
Ah.
Uko ndani tunamsekaseka huko ndani tu.
Kaniweka ndani, nitafanya nini?
Ah, unazidi kunawili sio mbaya.
Mungu wangu ananihudumia.
Shemeji leo Valentine kumbe.
Ah.
Kudareki. Kwa nyekundu kwa nyekundu.
Yeah.
Kidali michambo huyu hapa. Elini mambo?
Poa.
Ah, usilinge sasa sura yenyewe tauna. Mambo yanaendaje?
Poa.
Pilika pilika.
Nzuri.
Harakati zinasemaje?
Freshi.
Haya bwana, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Niko na Dori hapa, niko na nana muita huyu matroni wa kambi. Namuita Recho. Niko na baby wangu pale katulia au hapo. Dada mambo?
Poa.
Mzima eh?
Mzima.
Mambo yanakwenda?
Yanakwenda.
Mascript Brand. Naona upo editor.
Kavunja hata
Juma Selemani nyuma kamera na kufuata dakika 2 hapo. Emi mambo vipi?
Mambo poa poa, mambo shwari.
Mambo yanakwendaje? Naona adimu
Nipo, nilikuwa nimesafiri hatimaye nimerudi.
au sio? Bwana, kama kawaida tupo na Emi hapa, mama Kibwana. Juma Selemani, cameraman from Wananchi. Faza, mambo vipi?
Safi, tuko hapa tunatengeneza msukule episode.
Tumeona Shumileta, tumeona Odama, sasa hivi kuna Msukule. Bwana mzee, mzee uzeeki bado tu.
Kawaida tuko tunapambana hapa. Kama kawaida tunapambana, nipo naenda wapi?
Bado upo duniani kweli?
Nipo hapa.
Jamani mzee mjua, huyu ndo mzee ambaye kashuti Suka, Shumileta, Odama. Huyu hapa yupo JK Production. Mzee azidi kunawili, mambo safi. Sawa.
Game over, game over, game over, game over.
Unasemaje wewe? Game over.
Yeah.
Hivi dada una mchumba?
Umesahau bwana, Lightman umesahau babu, elekea kamera.
Kwa nini?
Lightman huyu hapa.
Kwa baba.
Mambo vipi Lightman?
Fresh.
Mama kwa ndugu yangu.
Kama kawa.
Nakukubali sana mwanangu.
Ya.
Bwana, unapomuona Lecho anakuwa mzuri kwenye naniliu kwenye video. Unapomuona Irene vipele vionekani usoni, basi Lightman anahusika na hichi kitu.
Kweli kabisa.
Irene walisema maisha kabisa ya vipele usoni, mtazamaji. Yaani nawaambia kama mnabisha namfuata Irene pepe alipo mwenyewe sasa vipele.
Kweli yule pale.
Huyu hapo.
Sitaki bwana wewe vipi sitaki.
Irene angalie. Irene angalie. Makeup za kusa hizo. Bwana mambo. Ukicheka sana.